Ila kuna kitu nastaajabisha kidogo.
Kama kipi baba?
Unajua hii ni ofisi na ofisi hii wanakuja watu wengi sana.
Eh baba. Ndio.
Sasa wewe ulivyokuja hapa, mtu mwingine akiingia anaweza kujua kama ile labda duka la nguo au duka la design gani ya promotion, kwa sababu umekaa kama kinyago ambacho kinafanya promotion kwa ajili ya kuvutia watu.
Hakuna mzee, mbona nimeulamba bonge la Samboy safi mzee wangu. Nimeenda bana CD hii CD. Eh bwana, baba.
Hatuache masuala ya CD kwanza. Una poda kiusoni.
Mimi.
Nakuja niko njiani.
Blaza, vipi dadi?
Vipi? Nakuja niko njiani.
Samani njoo mara moja blaza.
MC kidogo kuna watu naongea nao, nitakucheki mke wangu. Vipi?
Fresh kawaida. Okay. Ah. Nini wasomo wa kusini huyu babu?
So vipi mbona sielewi mambo hayo?
Ah bwana.
Ah, okay, nimechenga. Okay.
Bwana ndugu yangu kuna shida nataka naulizia kuna dem fulani tu Zuchu, sio unamjua? Mzuri mzuri hivi mweupe mweupe ana mikogo. Fulani mambo fulani hivi.
Anaitwa nani umesema?
Zuchu. Yaani mzuri, yani mzuri mzuri fulani hivi, yani kakaa vizuri vizuri fulani hivi, mzuri kama jina lake.
Ah.
Yaani Zuchu naye hivyo hivyo.
Ya. Nampata, napajua kwao hadi sebleni hadi chumba chake hadi dirisha lake yule mtoto.
Tupeleke mwanangu, tupeleke. Tupeleke bro, tupeleke. Tupeleke.
Ah, sawa, kufika mnaweza mkafika, sasa mtachelewa. Ila sema tatizo nini? Yaani ile pikipiki posta, si unajua ile mazingira posta, yani usindikizaji.
Kipikipiki? Ah bado hatujakuelewa.
Yani hamna tabuku.
Tuelekeze, tuelekeze bwana.
Yaani nipeni tabuku, si ndo anaelekeza?
Ah, wewe sisi tutafika, usitupeleke, tuelekeze.
So kesi. Unaona njia hii moja kwa moja? Moja kwa moja pale kwa mama ntilie, kuna mama ntilie, mkono wangu hapo kwa mama ntilie.
Ndio.
Ukikata kona kidogo hivi, kuna duka la Mchaga, wanakaa vijana vijana kibao wanauza sigara, yani wanakuvuta sigara kuna double kiki. Ukinyosha moja kwa moja kwa ile mtasa mkono wa kulia sasa. Si unanielewa?
Au kushoto sasa huo.
Ah, samahani. Mkono wa kushoto kuna nyumba mbili. Kali. Nyumba ya kwanza kabisa ndio kwa kina Zuchu official.
Hapo hapo.
Ushanipata? Mmenimanya eh?
Ina geti?
Yaani so geti tu, ina hadi tailizi, ina vioo na ina AC ndani. Si ushaelewana hapo?
Basi nashukuru sana. Poa poa bro.
Ah, baridi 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 usiwaze. Sema nini siku nyingine nini mmoja anakuja na hela.
Poa bro. Bana, demu wangu akishua. So demu wako hivi pangu pakavu tia mchuzi. Mimi siendi. Babu tuende basi. Zipi? Kwani nikifanikiwa mimi si ndo mfanikiwa wewe?
Nyinyi mna akili sawa sawa nyinyi? Eti oh, nimekuja kumwombea msamaha sababu anakupenda sana. Ananipenda na kwa mwanamume mwenzie. Alafu mimi ananipeleka wapi? Ananipeleka wapi nawauliza? Tena bora nivae kuondoka, mngeendelea kubaki hapa. Yaani mngefurahi na show. Na mwanzo na mwisho leo kuja hapa kugonga gonga. Zuchu Zuchu, Diamond yuko wapi?
Binadamu huo.
Ndio bwana, nendeni nyie.
Zuchu!
Bema.
Njoo hapa. Zuchu mwanangu, kitendo ulichokifanya leo kwa kweli kimenikera. Kwa nini umemwagia maji yule kijana? Kwa nini umemwagia maji yule kijana? Sasa hata kama humpendi, haina haja kumwagia maji, ni kiasi cha kumwambia tu. Kijana mstaarabu sana yule. Hapana, sio kama mimi simjui. Mimi namfahamu kuliko wewe. Nakumbuka yule kijana mimi alinisaidia sana.
Pole na safari.
Asante, poa babangu.
Taratibu taratibu taratibu.
Haya babangu wewe.
Mwili huo.
Kwanza usafiri wenyewe huu tunaupenda lakini.
Aya, ndio hivyo, chapu kwa haraka wewe, chapu kwa haraka huo mama.
Hai sana tu.
Aya, bi mkubwa. Bwana mama zetu nyie bwana. Ah, mtaa umetulia kweli. Mafanya kidogo haraka, si unajua ndo muda wa kupozi mama yangu. Vipi mama?
Angalia mazingira yako. Wewe umetoka kule kote kule unajua kama una hela, umepanda magari mangapi?
Sasa nilijua nimeweka kwenye
Mkubwa ya namba hela yangu, babi kwa tusimia namba hela yangu, sawa?
Yaani ninatoka ofisini.
Kwa mkubwa pale wewe ndio mwanga mwenyewe, si unajua? Hapo
Bro, samahani bwana. Mbona maneno yanakutoka bwana? Huyu bi mkubwa unamwaibisha bwana.
mkubwa namba hela yangu, sawa?
Nisikilize basi. Huyu sawa na mama yetu.
Msikilize sasa huyu
Kwani shida
Sasa ni
aliyekuja.
nini?
brother niache. Mkubwa namba hela yangu.
Bro, nini? Shida nini kwani?
Namba hela yangu.
Shilingi ngapi unamdai?
Buku.
Ni vitu vidogo tu bro, unalalamika mishika bwana. Vitu vidogo tu ndugu yangu tunataka complain hivyo. Angalia na utu muda mwingine.
Sema mkubwa angalia mazingira
Si ashaisha tena
Wewe
yako, sawa?
nenda.
kidole na macho.
Usiniambie oh niache bwana wewe vipi?
Basi ashaisha nenda tena.
Au umepangana huko huko?
Nenda sasa.
Mama acha.
Angalia wewe bi mkubwa wewe.
Kaka, basi ashaisha nenda tena.
Naondoka ndio.
Muone kwanza.
Ah, unaona shinda au nini?
Ndio. Kapelo kazi ole.
Ndio naondoka kuta kugonga tena vile.
Umgonge nani? Umgonge nani?
Mama.
Ndio tatizo babangu. Bange za kuvutia chooni ndio hasara yake ile.
Pole sana mama.
Nashukuru babangu, nashukuru kwa msaada wako. Asante sana baba.
Usijali mama, vitu vya kawaida.
Haya, asante.
Haya mama, sawa. Uangalie bwana, vijana wanavuta bangi, watu wanashavuta wanapagawa.
Ah, bwana tatizo bange zao anavutia chooni, ndio maana inakuwa hivi.
Ndio tatizo mama.
Haya baba, nashukuru.
Pole sana mama.